Mtu sio kwamba Mungu anakupa, unapewa kwa sababu ulianzisha wewe kuchukia, ndio anakupa zile roho za kuchukia. Kumtafakari mtu katika hali ya hasira za ubaya, sio kwamba Mungu alikupa, alivyokuona na vihitaji alikupa, kwa sababu hata mema upewa mtu kulingana na anavyotamani awe na mema. Kadhalika hata mabaya mtu upewa kwa sababu anayahitaji mabaya. Kwa ukikuta mtu kila anapopambana kutafuta nafasi ya mafanikio hapati, sio kwamba hayapo, yapo, ila njia anazotumia haziwezi kumfanya yafikie hayo mema. Kwani moyo wa mtu ukitaka uone kwamba ni msafi ni kiasi gani, si ni vile anavyosafisha mwenyewe moyo wake. Hapendi kukaa na mambo mabaya, lakini akipenda kukaa na mambo mabaya, mabaya anakaa nayo. Mtu yoyote aweza kuwa chochote akiamua kuwa. Ukitaka kuwa mtu mwema unaweza kuwa, ukitaka kuwa mtu mbaya unaweza kuwa, ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio unaweza kuwa, ukitaka kuwa maskini unaweza kuwa. Yote yanawezekana kwa Mungu akiweka anayemwamini Mungu aliye hai. Kama kwenye moyo wako kuna kushuhudia, unamcha Mungu wa kweli, basi njia yako ni nyepesi kuyafikia hayo mambo mazuri. Lakini ndani ya moyo wako kama unamcha Mungu lakini huna kweli, kuyafikia hayo unayataka huwezi. Lazima utakutana na vizuizi vinavyofanana na hicho ambacho wewe ndani ya moyo wako unacho. Kwa sababu kumbuka, kabla hujakuwa na kitu, cha kwanza kinachosababisha upate hicho kitu ni moyo. Moyo wako. Moyo wako ndo aliyebeba baraka zako. Moyo wako ndo amebeba kibali chako. Moyo wako ndo amebeba unavyotakiwa uwe. Moyo wako ndo ameficha siri zote za mafanikio yako. Moyo wako ndo anayekujua wewe unavyotakiwa uwe. Ukijikuta unahangaika, usihangaike ya nje, hangaikia moyo kwanza. Moyo wako ukiweza kukaa vizuri, ya nje hayawezi kuwa mbali na wewe. Kwa maana Mungu kabla hajampa mtu kitu, huchunguza moyo wake, nini unataka. Na anayajua mawazo ya ndani ya moyo wa mtu. Na uko ndani ya moyo wa mtu, Mungu ndiko anakopelekea majibu yaonekane katika mwili. Sikiliza, kama unataka uwe mtu aliye na mafanikio, ufike kwenye level kubwa, kufanikiwa kukaa na nguvu ya Mungu, kufanikiwa kukaa na utajiri, kufanikiwa kukaa na mambo makubwa ya ufahari, ufanikishe moyo wako umjue Mungu kikamilifu. Alafu tembee katika njia za Mungu zilizonyoka. Chochote utakachokihitaji hutakisumbukia, kitakuja.